Kuongoza mchezo huu si mwingine ni Abdalla Kambuzi pamoja na Makame Mdogo Robert Luhemeja pamoja na Frankie Komba wakiweza kusimamia dakika hizi 90 za mchezo huu wa ligi soka Tanzania bara. Kumbuka Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo haijapoteza hata mchezo mmoja katika michezo mitano iliyopita, na hiki ni kikosi cha Yanga kama tulivyozungumza, kikosi ambacho hakika kabisa kuna mabadiliko ya Haruna Niyonzima haonekani katika mchezo huu wa leo lakini wachezaji wengine ni wale wale ambao walipata nafasi ya kuanza katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kule Morogoro. Labda kukosekana kwa Haruna Niyonzima hii leo tunazungumza nini?
Bado niseme tu kwamba Yanga hapana mapungufu ya aina yote. Yanga bado wana wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanaanzishwa na wachezaji ambao wanaokaa nje bado ni wachezaji bora, isipokuwa tu ni kwamba nani acheze, nani asubiri katika benchi.
Na upande wa Azam FC tukiwatazama Sergio Pasco hawa Michael Bolu hii leo anapata nafasi ya kuanza mchezo wa kwanza tangu ligi ianze, akitokea katika majeraha anaanza mchezo huu wa leo. Mwalimu Stuart John Hall amezingatia nini kumwanzisha mchezaji huyu?
Mwalimu yuko sawa, mwalimu ametenda haki kabisa, kwa sababu mimi huwa ni muumini wa mpira na ni muumini wa kusema ukweli. Ni kwamba bado nizungumza usajili wa Azam wa safari hii, kwamba Azam wametulia na wameweza kutengeneza kikosi chao kizuri kabisa. Kwa hiyo mabadiliko aliyofanya mwalimu ni mabadiliko sahihi, na naamini kwamba kikosi alichokiweka leo kinaweza kikaitendea haki Azam FC.
Mwamuzi Abdalla Kambuzi yu tayari kabisa akijadiliana jambo pale na John Bocco pamoja na Nadir Haroub Cannavaro katika kusimamia hizi dakika 90 na akitoa maelekezo yenye hekima na busara. Kwa hakika kabisa ni kutoa mwongozo nini kifanyike katika dakika 90 na nini ambacho wanapaswa kukifanya kwa umakini mkubwa zaidi.
Zaidi ni 17. Abdalla Kambuzi yeye anasisitiza 17 na wachezaji wanatambua hilo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Azam, Yanga na timu ya tatu wote wanataka kuzifuata sheria. Tafsiri ya mpira ni sheria 17. Naamini ni mechi nzuri, mechi itakayojaa ufundi, ni mechi ambayo kwa kweli iliyokuwa inasubiriwa na watu wengi. Sijui niizungumzie vipi mechi hii. Ni mechi miongoni mwa mechi bora kabisa katika ligi ya Tanzania bara.
Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ni timu ambazo hakika kabisa zimekuwa na rekodi kubwa sana katika historia ya soka la Tanzania tangu Azam FC iweze kupanda mwaka 2008. Ni timu ambazo ukijaribu kutazama kwa haraka haraka zimejitengenezea jina la aina yake, na unaweza ukaona kabisa kwamba upinzani sasa umeongezeka. Kulikuwa na upinzani wa Simba na Yanga, lakini hivi sasa ukizungumzia upinzani wa soka pia, mechi ya Azam na Yanga imekuwa ikitengeneza taswira tofauti kwa mashabiki, na watu wengi wanataraji kujua nini ambacho kitatokea, kwa sababu ni timu ambazo zimekutana mara nyingi sana, takriban mara 20 zimeweza kukutana katika michezo ya ligi pekee. Unaona kwamba ni timu ambazo ziliweza kukutana na katika michezo 14 ambapo Yanga waliweza kushinda michezo 6, Azam wakipata ushindi katika michezo 4, na rekodi hiyo pia bado inatengeneza ile hamasa tofauti ya hii miamba kuona kwamba ni timu ambazo zinahitaji kutazamwa kwa jicho kali zaidi ili kuona burudani ya soka,
Hakika Twaribu, hata ukiangalia wachezaji wengi wa timu ya taifa wanatokea katika klabu ya Yanga, Azam na Simba. Ukiondoa Simba, sasa mpinzani ambaye kabisa Tanzania ambaye yuko juu ni Azam FC. Kwingine tuangalie labda Mwadui, tuangalie labda Stendi, lakini Azam ni timu ambayo ni tishio sasa katika nchi ya Tanzania.
na imekuwa na mwendelezo mzuri pia hata kupata nafasi zile nafasi ya pili na ya kwanza. Kumbuka kwamba msimu uliopita walimaliza wakiwa nafasi ya pili, lakini kabla ya hapo walikuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mpira umeanza na Mwinyi Haji Ngwali ndiye ambaye anakunguta mpira ule kuelekea katika lango la timu ya Azam FC. Twalibu Omari nikiwa nafikiri Magoso ndio ambao tunawapa matangazo haya moja kwa moja kupitia Azam TV, burudani kwa wote. Hii ni tukio lile la kudondoshwa kwa mchezaji Donald Ngoma na John Bocco katika purukushani za hapa na pale.
Mpira wa kurushwa, Aggrey Morris rusha mpira, Lulu Michael Kamusoko, Twite Mbuyu hii leo akicheza kama kiungo mkabaji. Mara nyingi sana tumezoea kumuona akicheza kama mlinzi wa kulia. Mechi iliyopita alikosa dhidi ya Mtibwa Sugar. Juma Abduli Yondani, Kamusoko, Salim Telela, Mwenye. Yanga anaonyesha kuanza kwa kutandika kitabu kwanza.
Ni mechi ambayo timu zote zinajuana, ni mechi iliyojaa ufundi, mechi ambayo inachezwa kwa discipline kubwa sana. Kwa hiyo wachezaji ambao wako humu wanafahamiana. Ni mechi ambayo nzuri, mechi ambayo kwa kweli sijui niielezee namna gani, namna mechi hii jinsi ilivyokuwa na ubora wake.
Malimi Busungu, Juma Abduli, Busungu, mchezaji ambaye alikuwa akitumikia timu ya Mgambo JKT msimu uliopita, anafanyiwa madhambi, alikutana na daluga la Himid Mao.
Obstruction, amekaa njiani, Himidi amesogezea mguu. Ni vitu na matukio ya mchezo wa mpira ili kusudi kulinda timu yako isiweze kufungwa.
Ni mchezaji mwenye misuli ya haja Himid Mao ukimwangalia amekuwa na mwendelezo mzuri sana